Haya, ingia. Unaingia umefeli, wewe mwenyewe unasema bana basi nimeridhika. Lakini sasa ukisajili kifamilia haumpi nafasi mchezaji, akifeli anakulaumu wewe kwa sababu wewe haumpi nafasi. Mimi nadhani kwamba tuige vitu vingi kwa Yanga, sio makosa. Yeye mwenyewe yule pale nani, jana nimefuatia mwenyewe ile speech ya Trajera, anasema kuna vitu Yanga wameiga kutoka kwetu wakaviboresha.
Try again.
Sasa mbona wenyewe wanasema Yanga wameiga, kwa nini sisi tusije kwao vitu tukaviboresha na sisi? Tuache unafiki babu, Yanga ametuacha mbali.
Kwa mfano kwenye usajili wanachama hivi labda.
Sasa wewe angalia, kuna kiongozi mmoja wa Simba, ndio maana naambia wanachama wana D mbili. Anasema eti Mo aache timu, wanachama wana uwezo wa kuiendesha ile timu. Nimecheka. Sasa kama Yanga ina wanachama 60,000 imeingiza milioni 600 msimu mzima. Sisi wenye wanachama leo hai 2,000 tutaingiza shilingi ngapi?
CB.
B
Hapa kadi zenu zina gharama.
Aba kila mwanachama achangia milioni 10 labda. Hilo swala halipo. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi wa kumpa heshima mwekezaji na kumsisitiza awe anakuja uwanjani.
Bado anasema bana kuna wachezaji Yanga pale mafriji ya gandishi bwana. Hii taarifa yenyewe haijawashtua kwa kile ambacho alikisema Aziz Ki siku ile Insta Live kwamba msimu ujao yeye hawezi kuwa top scorer, kuna Dube na Gede.
Kwamba Dube wale lazima wawepo. Yaani iko hivi, Yanga iko serious. Na ule usajili wa Dube sio siri tena. Usajili wa Dube kwenda Yanga ulikuwa tetesi hizi, sasa hivi chakuwa official. Mimi nadhani siri ipo kati ya Chama na Simba, Chama na Yanga. Hii ndio bado fukuto fukuto hii. Na mbadala wa namba Joyce Lomalisa, kiungo namba 6 pale Dimba. Kuja mbadala nadhani hata Augustine Okrah sidhani kama ana maisha. Namba labda Augustine Okrah, yani bado kuna vitu vingi, lakini Prince Dube namba yake ni official. Na yeye mwenyewe anapenda sana.
Ukiambia wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka ndani ya Simba, unadhani kina nani?
Mimi mpaka sasa hivi sijaona wakubaki.
Kikosi kizima. Hata kina Kibu Mkandaji.
Sasa Kibu msimu mzima ana goli moja, ni mchezaji wa kuhangaika nayo. Ulaya ukifeli wanakupiga chini. Yaani jamani, yaani kuna baadhi ya timu wana misimamo. Ukifeli wanakupiga chini, hauna muda wa kujiangalia.
Hivi uliangalia interview ya Dan Cadena?
Kadena niliona ile interview, analalamika kwamba ile mechi viongozi waliforce Adaki Aishi Manula.
Kwamba adaki Aishi Manula.
Unaona sasa.
Inatoa tafsiri gani ile kwako?
Yaani mimi kwangu kwa tafsiri yangu, mimi naona tuna viongozi ambao hawajui mpira. Kwa sababu yule mwalimu wa magolikipa anapotoa labda analysis yake kwamba kwa ninachokiona hiki na hiki hakiko sawa. Wewe unavyoenda kumpinga, yule ni professional ameona. Unampinga, unamweka golikipa Aishi Manula. Aishi Manula anakula chuma 5. Unamlaumu nani? Ina maana unaonekana wewe kiongozi kweli hujui mpira. Na yule jamaa amesema lile kujiondolea yeye kwamba jamani msije mkanilaumu mimi sifundishi, mimi natoa ripoti, viongozi hawana weledi. Yaani ile alishindwa tu kusema hivyo. Wamelazimisha adake. Sasa unalazimisha kwa misingi gani? Umeuza mechi au imekwaje? Yaani viongozi wale sema moto wametuzingua. Mo angewapiga wote chini. Wote angewapiga chini. Mbona Samia Mo kuwapiga futa wote, anza moja.
Kaka Mangungu.
Katiba bomoa bomoa, tengeneza nyingine. Yaani shida ni kwamba wanasimba wanataka msimu ujao uwe wa mabadiliko, na haiwezekani, ile ni taasisi, huwezi kujenga kwa msimu mmoja. Yaani tungekubali kwamba msimu ujao pia uwe wa maumivu na msimu unaofuata uwe wa maumivu, ila tubomoe kikosi tupange moja.
Misimu miwili tena muongeze.
Sio miwili. Kutengeneza timu ni zaidi ya misimu mitatu ndio unaandaa kuja kuwa na timu ya ushindani. Sisi tumechukua back to back mara 4, Yanga anajitafuta. Kwa hiyo huwezi kuandaa timu kwa msimu mmoja, na mkifosi msimu ujao tutashindwa tena kutambua matatizo ni nini. Bora matatizo utaitafuna Simba usaliti.
Saliti? Kuna haja ya kutafuta mwekezaji mwingine?
Kanuni inaruhusu kuwa na wawekezaji watatu kwenye hisa asilimia 41. Tuongeze. Mosi upo na kanuni ya BMT, sio BMT wale wanasema kwamba mwekezaji mwenye hisa asilimia 49 wao watatu, tuongeze wengine wao watatu. Mo asitoke, waongezee wengine watatu, wafadhili wawepo pale, uone kama atakubali. Na hiyo haiwezi kupitishwa kwa sababu bodi sana yeye.
Mangungu anasema kwamba kwa Mo kusema kwamba amerudi kuwa Trageni kumchagua Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni kinyume na katiba inavyoelekeza. Katiba inaeleza kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Atachaguliwa na wajumbe wa bodi. Ina maana bado kuna mvurugano ndani ya Simba.
Ndugu yangu, nakupa mfano mdogo. Kwenye vikao vya familia anayesikilizwa ni yule mwenye hela. Yaani kwenye vikao vya familia ukiwa una hela, ukitoa mchango wako wanakuambia ukitaka kuongea, subiri kwanza, subiri. Mzee unasemaje? Yule mwenye hela ndo anaongea vya maana. Mangungu inawezekana anachosema ni fact, lakini atamsikiliza nani? Hela hana. Kwa hiyo Mo ile Simba ni ya kwake na anafanya anachojisikia. Na anaweza akajiuzuru yeye akamweka CEO nani mwenyekiti mwingine. Ni ya kwake. Yeye ndio mwenye hela pale.
Lakini katiba haifuatwi sasa.
Katiba haifuatwi, katiba anaifuata nani? Katiba yenyewe kaitengeneza mwenyewe. Yaani wewe utengeneze katiba mwenyewe. Ushaelewa? Katengeneza katiba mwenyewe. Anaifuata nani? Yeye ndo anafanya anachojisikia. Mimi nachoambia tu wana Simba, msimu ujao mateso yako pale pale.
Sio kwamba watu wanasherehekea wanaona kwamba kiboko ya Engineer Hersi amerudi sasa, usajili utafanyika mkubwa mno.
Nisikize nikwambie, hizi ni danganya tocho, diet danganya tocho. Danganya toto. Sasa kwa sisi ambao wenye C na A tunamuelewa, ila wenye D mbili, wenye F huwezi kuelewa. Tajiri ni mjanja. Yaani tajiri ashatuona sisi wana Simba ni mambumbumbu. Anafanya anachojisikia, anaamua anachokitaka. Shida ya Simba so katiba kwanza waibadilishe. Mwenyekiti na Mangungu awe mwenyekiti au wanachama wao wanamchagua mwenyekiti wa bodi. Mbona Engineer Hersi alipigiwa kura na wanachama? Wenyewe wanashindwa nini kuweka hicho kipengele achaguliwe? Waweke achaguliwe.
Kwa kuna haja ya kuangalia kwenda kujifunza kwenye transformation ya Yanga.
Katiba ile tukajifunza tena kule kwamba mwenyekiti wa bodi awe anachaguliwa na wanachama. Na wawepo wagombea. Bala Mo anasimama na labda na Mchome.
Mo Dewji na Mchome.
Na Mchome mnanipigia kura pale mbele. Au Mo Dewji anasimama labda na GB 64.
Kwa hiyo unataja wa Mongoli tu.
Kuna Wamongoli sisi ndio tuna uchungu na timu. Wale wote njaa.
Sio Mo labda asome na watu wengine kama.
GB 64 asimame na Mo, tuwapigie kura za Mo nione kama Mo atamshinda GB 64. Au mimi Mchome nisimame naye pale kwa wanachama, jamani kila mmoja atoe fakti zake. Tuone kama Mo atapata kura hata moja mbele yangu.
Yeye anasema atasajili wachezaji.
Atasajili wachezaji gani? Yeye akisimama pale, hela yake ya ufadhili lazima atoe. Yaani kuna hela ambazo akubali atatoa, asikubali atatoa sababu ziko ndani ya mkataba. Sisi tunavaa logo yake hapa, Mo Extra hapa. Sio msaada. Kocha kufanya Mo Dewji bana, aache kutufanya sisi watoto wadogo. Kama anaamua kubomoa bodi ya wakurugenzi, abomoe, ang'oe na mizizi, aanze moja.
Ulikuwa na wakati sahihi kwa haya yanayoendelea ndani ya Simba.
Huu muda ulikuwa sio sahihi kwa upande wangu. Lakini sema nilichokipenda, Mo ni mjanja. Na yeye mwenyewe amegundua huu muda sio sahihi. Kwa alichokifanya, kamshusha kajipandisha. Atajishusha, atampandisha.
Sasa iko ile ile.
Ile ile, yani Mo akiwa niambie Mo ameenda zake kukaa zake South Africa. Mo akai Bongo. Anakaa South Africa. Nani anaendesha timu?
Atakuwa anaendesha online.
Online. Mo anakaa South Africa, nani anaendesha timu? Yeye ni mwenyekiti, yeye ni CEO. Yaani mwenyekiti ndio CEO iko chini yako, haya bodi ya wakurugenzi iko chini yako, wajumbe na wanachama wako chini yako. Wewe ukai Bongo.
Wanasema nyinyi mnaendelea kugombana, wenzenu wanapitisha bajeti ya bilioni 24 msimu unaokuja. Aliyewapiga goli 7 naye kabaki.
Kwanza mimi najiuliza, Mo yuko Bongo yuko wapi?
Yuko Bongo.
Amerudi?
Sijatufahamu lakini
Inawezekana zile interview zifanyia South Africa. Inawezekana hata Tanzania hayupo ule mzee. Si mitandao tu unajishuti unaposti Ila Yanga amepitisha bajeti kubwa na ni bajeti ambayo ina uwezo wa kumsajili mchezaji wa aina yoyote Afrika na akabaki. Kwa sababu unaona mchezaji anasajiliwa labda B nyingi, unasikia B3, B5, B7. Sasa wanataka na bilioni 23 wanaweza wakamsajili mchezaji yeyote wanayemtaka na mambo yakaenda. Na aliyetupiga 7 bado yupo Master Gamondi na kikosi chake chote kipo. Kile kikosi kilichotupiga 7 kipo. Yaani mwenye hatihati ya kuondoka katika kile cha 7 ni Musonda. Sasa wewe niambie tunaponea wapi?
Kazi
Kazi ile ile. Kwa hiyo mimi nachoambia kwamba Mo Dewji bwana, usajili utakaofanya msimu huu usiondoke Tanzania. Simba ikienda Manungu tuondoke kama Hersi anavyofanya. Simba ikienda kwa Majaliwa tuondoke. Simba ikienda nani Kigoma tuondoke. Ukae pale jukwani uone watu wanavyofeel, uone watu wanavyoumia Simba ikipoteza. Nadhani itakuwa ni chachu Ya Simba kufanya vizuri na wewe kusajili wachezaji wazuri.
Mchome, nani anaweza kumaliza makundi ndani ya Simba ambayo yanatajwa kuwepo, kwa sababu hata mwekezaji mwenyewe jana pia amekiri kwamba makundi yapo. Nani ambaye anaweza kuyamaliza?
Mwamposa
Kwamba
Bulldozer ndo anaweza kumaliza wale makundi.
Tukaombewe.
Tukaombewe tu.
Kayage mafuta basi.
Tukanyage mafuta kila mmoja ale kiapo mbele ya madhabahu, maisha yaende. Otherwise baba, pale kuna hela. Hamna sehemu yenye hela iliyokuwa na maelewano.
Kipindi cha jana jiuzulu, kwenye speech yake alisema kwamba hata Yanga wanasajili wachezaji ambao wanafeli, lakini wao kwenye kuwaondoa ni tofauti na Simba, wao hawatukanani, wanaondoa kimya kimya.
Wanaondoa kistaarabu. Ni